J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel.
Yeah. Nachoweza kukisema, hizi motisha ni nzuri, lakini hizi motisha zimekuwa na athari mbaya sana. Mara nyingi timu ambazo zinazoahidiwa, ukiondoa Simba, Yanga, zinakuwa zinaambulia kadi nyekundu. Kwa ambacho mimi naweza nikasema Mashujaa lazima waingie uwanjani wakiamini kabisa wanakwenda kucheza na giant team. Wakiingia kindezi kindezi, hii mechi hii wasipoangalia kilichoikuta Tabora United dhidi ya Simba, wasipoangalia kinaweza kawakuta Mashujaa pale pale Tanganyika.
Una shaka na Mashujaa akiwa nyumbani?
Makosa yao ni makubwa sana. Yanga ni timu kubwa.
Mechi ya mwisho na mnyama giant mkubwa ilikuwa ngoma ni ngumu sana pale Lake Tanganyika,
Yeah. Shehe, Simba na Yanga ilivyo ubora wao ni tofauti.
kwamba ubora wa Yanga ni mkubwa kuliko Simba.
Yanga ni bora kuliko Simba.
Kila naomba urudie hiki kitu.
Yanga ni bora kuliko Simba. Sasa unabisha nini? Sasa unataka ubishe vitu vinaonekana, shehe. Ndio maana nakwambiaje, Mashujaa waje na adabu kwenye hii mechi. Wakija kichwa kichwa hii mechi, wakija kichwa kichwa. Mechi ya Simba walishinda, walifungwa jioni sana. Lakini ninaamini hii mechi wakija kichwa kichwa hii mechi, sitaki lawama baadaye. Na waambieni kabisa hii mechi, kwa sababu mechi inakwenda ku display derby. Unanipata vizuri?
Of course.
Sasa Mashujaa wawe makini na hii game. Ubora kikosi cha Young Africans, upana wao wa wachezaji, haimaanishi kwamba wanakwenda kushinda 100%, lakini wanatakiwa kuwa na umakini mkubwa sana. Wanipata vizuri? Kweli imekuwa na mistake nyingi Mashujaa katika eneo lao, ukiondoa mechi ambayo ameshinda hii juzi ambayo ina malalamiko kibao pia, lakini mbali na hayo ni moja kati ya timu ambayo inatoa intensity kubwa sana inapokutana na hizi timu kubwa mbili. Ila ni umakini. Wakizubaa Mashujaa, wakileta utani kwenye hii mechi zikipungua mbili.
Nimepata comment nyingi sana ama nimepitia comment nyingi sana kuhusiana na Mashujaa kwa namna ambavyo walicheza mechi ya kwanza na Young Africans, lakini pia walicheza mechi ya kwanza na Wekundu wa Msimbazi Simba. Watu wakasema mpaka hivi sasa kwa nini Mashujaa hawajaidiwa mzigo wote wanaenda kucheza na Young Africans, lakini mara punde tumeona ahadi imetoka. Watu wakasema kwamba kwa nini Singida Black Stars inacheza na Young Africans haikuwekewa mzigo wote, lakini inapocheza na Simba mzigo ulikuwepo mkubwa sana. Watu wanaamini kwamba Mashujaa na Young Africans wanaenda ukiwatazama mashabiki wengi wa Simba wanadhani kwamba Young Africans anaenda kupata pointi 3 kirahisi sana kule Lake Tanganyika.
Mimi siamini katika hilo. Kama ni kweli wanachama wa Simba wamekuwa na mashaka na hayo, ni wanaweweseka na ubora wa Yanga Afrika.
Kama mashabiki wa Simba.
Wanaweweseka tu na ubora wa Yanga Afrika. Na subiri uone. Utakuja kuyasikia mengi hapa. Subiri uone. Subiri uone. Ni swala la muda tu. Lakini siamini katika hilo.
Kwa nini watu wanakuwa na imani tofauti?
Yaani ingekuwa ni hivyo. Umeona mechi ambayo ilicheza Young Africans na Mashujaa KMC, ilikuwaje? Ilikuwa nyepesi ile mechi?
Watu wanakuwa na imani tofauti tofauti kuhusiana na Young
Hapana, na hakukuwa na goli lolote la mchongo.
Watu wanakuwa na imani tofauti tofauti kuhusiana na udhamini wa GSM na kwa namna Young Africans ambazo anaweza kuziendea hizi mechi. Ndio watu wanakia doubt hapo ukiwafuatilia mashabiki wengi sana wa Simba.
Nachoweza kukisema, siku za nyuma nilisema kwamba GSM yeye sio mmiliki wa hizi timu, ni mfadhili. Lakini kama imeleta dauti, wenye mamlaka ya kuleta principle namna gani ya kuweza kudhamini ni TFF na bodi ya ligi. Umenipata vizuri? Licha kwa siamini mimi kwenye hilo. Hakuna mahali ambako nimesema, ila ambacho nimezungumza, kama udhamini wa GSM ni shida, utaratibu utoke namna gani ambavyo anatakiwa kudhamini. Umenipata vizuri? Lakini huo ni kuweweseka. Na moja kati ya kitu ambacho GSM anachokitaka ni kuidhamini Simba Sports Club msimu ujao.
Naomba urudie hii kitu Ambokile kwa
Sikiliza, wanachama wa Simba na washabiki kama wanakereka na udhamini wa GSM, moja kati ya kitu ambacho anakitaka leo asubuhi, kesho, si ndio? GSM anataka adhamini Simba, Simba wanywe maji ya GSM.
Nisikiliza. Unafikiri kuna watu wanateseka. Watu wanataka kukata kiu, wachukue maji ya GSM.
Watu wanasema Mashujaa ile intensity ambayo wameionyesha kwenye mechi ya Simba wanaitaka na kwenye mechi ya Young Africans.
Nisikilize. Mimi ninachokijua, Mashujaa ni moja kati ya timu ambayo ina intensity nzuri sana kwa Simba na Yanga. Amini ninachokwambia. Intensity ambayo Simba alikutana nayo kule ndio ambayo intensity ambayo walikutana nayo Young Africans KMC. Inaingia kilini KMC kufunga wale Yanga kufunga wale magoli. Yalikuwa michongo wale magoli. Unaona kabisa Young Africans imepotea. Wakaruhusu goli. Umenipata vizuri? Tena kilichokwenda kuamua kwenye mechi ya Mashujaa na Young Africans ni ubora wa Yanga Afrika 4-2. Lakini angalia, je, Yanga haikutafutwa? Clean sheet ikosekana pale. Sasa unaanzaje kusema no, tuache mambo ya kishamba. Kama una timu bora, wewe nenda kacheze.
Tunaweza tukaamini hilo kwenye mechi ya Singida Black Stars na Young Africans tu pekee, hamna mechi nyingine.
Yaani kwa mimi dauti yangu ni mechi ya Yanga na Singida Black Stars.
Bas.
Lakini hizo nyingine, kwa nini Singida Black Stars kuwabadilisha wachezaji nafasi ambao sio zao wakacheze tofauti, alafu wenye nafasi zao wakakaa benchi?
Hapo ndo tunaweza tukaweka comment ama
Yaani sikiliza, uhusiano, ushikaji, mawasiliano ambayo yenye shida kwenye mpira wetu ni kati ya Singida Black Stars na Yanga.
Bas.
Kulingana na viashiria vyote ambavyo vimeonekana. Mwanzo walikataa kata kubadilisha makocha. Wakakataa, lakini baadaye wakaja wakaumbuka kwenye kubadilisha kikosi. Unakataa nini pale?
Mambo ni mengi sana kwa namna hiyo, Ambokile, kwa namna ambavyo Young Africans anaenda kucheza na Mashujaa, lakini anakuja kumaliza na Pamba. Mechi inayofuata ni ya dabi, lakini Simba ni Azam na Coastal Union. Namna ambavyo tunazimulika Dabi ya Simba na Young Africans.
Dabi ya nani na nani?
Tunazimulika hizi timu mbili.
She, muda bado tutakuja kuzungumza dabi bado tarehe 20, tarehe 8 huko she.
Mechi tuna
Leo tuzungumze hamna.
Ambokile, Young Africans inakwenda kuweza kumkosa Clatous Chota Chama, Kibabage, Kibwana Shomari pamoja na Farid Mussa. Kuna athari gani moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans?
Kwenye mechi dhidi ya Mashujaa kuwakosa hao wachezaji, faida ya Yanga ni kwamba hawana kikosi kauka ni kuvae. Hawana kikosi kama ilizi ya mganga, yani kipotea umekufa. Yanga ashaondoka huko. Sioni kama kuna pengo la wachezaji hao ambao wamesema Kibwana Shomari, Chama sijui. Huyu Chama kuna mechi moja hajacheza hapa, mtu katoka kwenye fungate, Chama hajacheza na watu wameshinda. Unanipata vizuri? Kwa hiyo ni issue ya kawaida. Sawa, ni issue ya kawaida.
Kabisa.
Kilichobaki kwa hivi sasa Chama yeye aombe tu msimu uishe ili arudi Simba pengine kama wakimkubalia. Lakini kiuhalisia Young Africans hawana pengo la Kibwana, hawana pengo la Chama, hawana pengo sida nani Farid Mussa.
Yes.
Hivi bado yuko Yanga?
Na Kibabage, yes.
Na shehe. Yanga hawana pengo shehe. Hiyo ndio maana halisi ya kusajili wachezaji ambao wenye ubora, alafu ni wengi. Kwa sababu leo ukiangalia Simba ikikosa Kibu, ikikosa Mpanzu, shehe, hiyo mechi tuombe dua. Na hivi tuombe tu Mungu hapa, tuombe tu Mungu hapa. Mechi hawa wachezaji hawa, mechi ya Azam, mechi ya Simba, tuombe dua sana mechi ya Simba na Yanga. Wachezaji hawa wasipate majeraha. Wakipata majeraha, alafu ripoti ya dokta inakuja kwa bwana kosa miezi 6. Robo finali Simba inaishia. Anaenda kucheza nani kule? Edwin Balua. Anaenda kucheza nani kule? Chasambi. Subutu yako. Kwa sababu mpaka dakika hii Chasambi uwepo wake uwanjani tu. Unaona hata kama Kibu hana goli, lakini kwenye performance kiwanjani unamwona Chasambi amfiki nani? Kibu Dennis. Ndio maana nakwambia sioni pengo la hao wachezaji ambao mwasema Chama sina wengine kwenye mechi dhidi ya Mashujaa.
Kabisa.
Hapana. Kikosi cha Young Africans sio ilizi ambayo umepewa na mganga. Ikipotea hiyo mtoto kafa. Kwamba kikosi kauka ni kuvae, hapana. Yanga ishatoka huko she. Tabu iko pale pale. Wewe mimi ninachokwambia, tabu iko pale pale.
Ndio.
Umakini tu wa Mashujaa. Wakiingia kwenye mfumo tatu kawaida.
Sasa.
Wakiingia kwenye mfumo watu wanapiga kule kule, polisi na mbwa zake wanarudi na nguruka huko.
Sawa sawa Ambokile. Tumemshuhudia Diarra kwenye michezo ya hivi karibuni amekuwa akiruhusu sana mabao.
Yeah.
Nadhani kiufundi kitu gani ambacho kinapelekea Diarra kuruhusu sana mabao? Kiwango kimeshuka ama ni namna staili ya uchezaji ya Young Africans hivi sasa imebadilika?
Kiwango cha Djigui Diarra kingekuwa kimeshuka, tungeona yeye kukosa nafasi ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Lakini mbali na makosa ambayo amekuwa akiyafanya, lakini bado makocha wote ambao wamepita Young Africans wameendelea kumwamini. Maana yake ni golikipa wa kisasa.
Kabisa.
Haimaanishi kwamba hata kama golikipa wa kisasa anaweza asifanye makosa, hapana. Lakini ambacho nachoweza kukisema ni kwamba huu ndio muda sahihi wa Djigui Diarra kutafutiwa mtu sahihi Kuletewa golikipa mwenye sifa kama zake au zinazokaribiana na zake. Sio golikipa ambaye akikaa golini kama analoga. Aletewe golikipa ambaye ana ubora unaokaribiana na yeye. Ili siku ambayo amemisi Djigui Diarra, wanachama na washabiki wa Yanga wajue kabisa 50% za ushindi wao ziko kwa golikipa ambaye yuko langoni. Lakini kwa hivi sasa Djigui Diarra kiuhalisia makosa yale inawezekana anaendelea kuyafanya kwa sababu akiangalia nje hakuna hata mtu mmoja anayemfikia.
Kabisa.
Unanipata vizuri? Kwa hiyo hii anachokifanya Djigui Diarra ni assignment kwa management, wamletee mtu.
Nakupata.
Tazama ambacho kimetokea kwa Aishi Salum Manula.
Kabisa.
Wakati msimu anavurunda magoli ya kutokea, magoli ya kuongea, si ndio? Yeye anakaa golini, watu wanajipigia tu kina Samson Mbangula.
Kabisa.
Mwisho wa siku ikabidi amtafutie nani? Ayubu Lakred. Walipomtafutia tukaanza kuona mistake. Ayubu Lakred alipopata injury wakamletea Pimpin Kamara.
Kabisa.
Yuko wapi saizi?
Kapotea.
Hatujui yuko wapi huyu nani huyu Aishi Manula Au Kaudi Kilombero huyu.
Aishi Manula.
Hatujui. Kwa hiyo sasa ni muda sahihi wa kumtafutia golikipa, na niwaambie Young Africans kama wataona tabu, yule Manula mkataba wake unaelekea kuisha, wamchukue. Atawasaidia kwa sababu ni Manula ambaye ni golikipa mwenye uzoefu, si ndio? Lakini na yeye alibweteka kwa sababu akiangalia nyuma huku alisalim Katoro. Katoro nani? Mimi ndo namba 1 Tanzania 1. Nacheza kama nikifanya makosa. Watu wakaamua waingie msituni wakaleta golikipa maana, si ndio? Wamempa nafasi ya kuchoma mahindi. Kwa hiyo ili Djigui Diarra mchomeshe mahindi, mtafutie mtu.
Manula atakuwa na uwezo wa kuweza kumchallenge Diarra?
Manula mbali na kumchallenge, lakini ubora wake aliokuwa nao, Manula ni bora kuliko Msheli. Manula ni bora kuliko Komeni, si Komeni yule. Ni bora. Kwa sababu nchi hii golikipa namba 1 kwa ubora mzawa ni Manula.
Kabisa. Kabisa.
Si ndio? Kwa hiyo kama wakimpata mtu kama yule kwa uzoefu wake, naona anaweza akawa ni mtu sahihi. Labda kama watataka kwenda nje, lakini kwa ndani naona kabisa Manula anaweza kawa ni mtu sahihi ambaye wanakaribiana, vitu vichache vinapungua kwa huyu kwa huyu vizuri. Umenipata vizuri? Walau kidogo lango linakuwa liko salama salimini. Kuliko leo akabaki Djigui Diarra peke yake, afu aliopo wote huko waaminika boda boda, haiwezekani. Yes.
Sasa tunamwona Ikangalombo ndani ya Young Africans, yuko kwenye viwanja vya mazoezi, lakini kwenye viwanja vya mashindano hatumuoni. Hii ikoje hii Ambokile?
Kesi za wachezaji wa Yanga wanaosajiliwa na mwisho wa siku asionekane kucheza, tuhuma za mafaini, madeni FIFA. Young Africans kiuhalisia ni kama maji ya mvua hayaishi povu.
Eh?
Young Africans kwenye hizi kesi ni maji ya mvua ambayo hayaishi povu. Wewe oga unavyooga.
Kwamba Yanga alifeli kwa Ikangalombo.
Sijasema kwamba amefeli kwa Ikangalombo kwa sababu sijamuona.
Kabisa.
Najaribu kuangalia situation ambayo inayokumba Young Africans. Hii timu inaongoza kwa shutuma za madeni kwa wachezaji pindi wanapovunja mikataba yao kina Baleke na wengine.
Kabisa.
Hii timu hii wako wachezaji ambao wamekuja, wengine hatukuwaona kabisa kucheza. Sasa ni muda sahihi ambao Young Africans wanatakiwa kubadilika, kuondokana na haya mambo. Kwa sababu cha kwanza wana mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hii ni kadhia mbaya sana.
Kabisa.
Ni fedhea kwa klabu kubwa kama Young Africans. Sasa natamani kuona tu kwamba wajirekebishe kwenye hili jambo. Ikangalombo siwezi nikamzungumza kivyovyote kwa sababu mimi sijamuona uwanjani. Ndio utaratibu wangu. Mimi nataka nimuone. Je, Ikangalombo ni mtu kweli au Joshua Budo Mutale aliyechangamka?
Na wewe una shauku.
Kwa hiyo nataka nione.
Na shauku ya kumuona
Na shauku vibaya sana kumuona Ikangalombo.
Naomba rudia hii.
Yaani shauku yangu kubwa ni kumuona Ikangalombo ni mtu kweli au Joshua Mutale aliyechangamka ni mtu kweli kweli.
Kabisa.
Kwa hiyo nina shauku kubwa sana. Yanga wafanye haraka sana ile jambo. Kumbuka jana taarifa nilizokuwa nazo hajamezana na watu huko. Kuna timu inaitwa Talent Kongo huko. Ni ya moto sana. Si Talanta, si Talent iko Kongo huko. Kwa hiyo wakaingia kichwa kichwa akamalizana na si vita, mwisho kumbe mchezaji bwana amilikuwa na mtu mwingine.
Mbona kama unaanza kutusimulia sasa Ikangalombo?
Ndio hayo nayokuambia. Bado kuna mambo hajakaa sawa huko.
Kwa Ikangalombo tusubiri kumuona.
Wewe wamchezeshe waone kama hajapokonywa alama.
Sasa tumalizie na hii. Unatoa asilimia zako unazigawa vipi kwa Young Africans dhidi ya Mashujaa kwenye upande wa makaratasi?
Makaratasi inaeleweka kabisa kwamba ukubwa wa Young Africans uwezo ukaupuuza hata siku moja. Umenipata vizuri? Ila kikubwa ni discipline ya kuweza kucheza. Mimi ninachowaasa ni discipline ya kuweza kucheza na Young Africans, kukaa kwenye njia ambazo wachezaji wa Yanga wanapita. Lakini vinginevyo ukiwaruhusu, kwa sababu Yanga Ni timu ambayo inataka kutekenya mahali popote. Utacheka tu na ukicheka waya. Umenipata vizuri? Kwa hiyo lazima wajue wanakutana timu ambayo ina magoli mengi.
Kabisa.
Wanipata vizuri? Asipokufunga Dube atakufunga Mzize. Asipokufunga Mzize umefanya kosa penalty, Azizi huyo hapo. Unafanyaje? Bwana harusi. Na sasa hivi ana nyota. Ana nyota sana Azizi sasa.
Azizi Ambokile.
Nyota. Mwe mnaangalia wako ya kuwaoa nyie. Azizi ana nyota sana sasa hizi.
Kwa hiyo huenda tukashuhudia makubwa kutoka kwake.
Sana. Ni swala la muda. Makubwa ambayo ashafanya nchini. Huyu Azizi ndo alisababisha vurugu au taharuki Afrika kukataliwa goli lake. Ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe unataka makubwa gani mengine?
Kwa hiyo vijana kuna kitu tujifunze kwa Azizi.
Mjifunze, mjifunze, mjifunze. Sana, sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.